Tunafukuza mwizi kimya kimya, wenyewe wanasema.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Hamuogopi hata wale ambao wamebaki, kwa sababu aliyebaki ni Singida au Simba Sports Club?
Hamna, hakuna hata mmoja tunamuogopa. Ndio tunawaheshimu tu, timu kubwa, timu kongwe. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu.
Ya, lakini unaweza kutuambia moment za umo uwanjani leo ilikuwaje? Maana ilikuwa tifu tifu mpaka sasa naona una damu.
Ndio mpira umeona mechi nusu fainali ndio nusu fainali. Kila mmoja anagombania kuingia fainali. Kwa hiyo lazima mechi iwe ngumu, watu wote wapambanie kwenda kuingia fainali.
Tuambie hii nusu fainali ya mwaka huu na nusu fainali ya mwaka jana, lakini pia hata fainali michezo ya mwaka jana mwaka huu, umeona tofauti gani basi?
Nusu fainali hii ngumu kuliko nusu fainali iliyopita, kwa sababu mashindano ndio umeona yameongezeka, wadhamini wameongezeka pesa, kwa hiyo lazima yawe magumu.
Lakini kwa APR jinsi ambavyo unamuona alivyokuwa mgumu, unaona bado kuna kizuizi kwa wale waliobaki, kwa sababu APR ameonekana kama alikuwa amewadhibiti fulani hivi.
Hamna, ni technique tu za mwalimu. Umeona tunafanya mashambulizi kwa kushtukiza, kwa hiyo tunaangalia wengine wanavyocheza na mwalimu ataenda mazoezini na kubadilisha mifumo na kuweka mifumo mingine.
Na pengine mmefeli wapi kukamilisha dakika 90 na maona ushindi mpaka tukaja kwenye hatua za matuta?
Nafasi ndio umeona, nafasi tunazipata lakini tu hatujazitumia. Kwa hiyo tutarudi mazoezini kwenda kushughulikia matatizo yaliyotokea mechi iliyopita. Kwa sababu ndio nimekwambia, kwa sababu mashindano ni magumu, kwa hiyo kila mwalimu ana mifumo yake. Kwa hiyo mwalimu wetu ameona mifumo yake na ndio umeona mpaka fainali ndio tupo. Kwa hiyo mifumo yake kiufupi yamefanya kazi.
Sawa, Lanso, tuzungumze sawa kama team captain. Unakwenda kuambia nini sawa wachezaji wako baada ya huu mchezo? Kwa hiyo unaotimiza vipi, lakini tuongea nao kiaje kuelekea michezo ambayo inakuja?
Kiufupi nitawaambia neno moja tu, haijaisha mpaka ishe. Mpaka ishe ndio itaisha yoyote.
Tuambie umekuwa man of the match pia. Kwa ule ubora ambao umeonyesha, tuambie sasa baada ya mashindano Lanso huenda tukamuona wapi? Kwa sababu unajua hapa wamekaa wengi kweli kwenye TV, kuna wale kuja uwanjani. Tuambie simu zinaita kila dakika wapi?
Simu zinaita na tutegemee mazuri na mtaniona. Kifupi mtaniona.
Beki wenu bwana kutoka Jamaica alikuwa akizungumziwa sana pale kwenye stage na mashabiki. Kwako wewe kama team captain umemuonaje yule beki kwanza?
Ni beki mzuri, ndio umeona utulivu, akili, yupo vizuri.
Wewe si umeangalia mpira mwanzo mwisho? Umeona watoto wa kiume tulivyopambana? Hatujawaza kama wale majirani zetu, sisi tumefanya kazi kama inavyotakiwa. Yeah.
Kitu ambacho kimewashangaza wengi ni vile baada ya mchezo kumalizika, wewe umekuwa ni mtu ambaye umevua shati na kwenda kwa wapinzani, ukakaa muda mrefu sana unaonyeshea kwamba wafunge mdomo. Tatizo lilikuwa nini?
Wale ni wapinzani wangu wale. Wale ni wapinzani wangu. Wale ni watu ambao wa upande wa pili ambao hawatupendi kabisa. Na wale walikuwa katika upande wangu mimi ndio wananichukia kabisa. Kwa hiyo mimi nikaenda nikawanyamazisha, nikamwambia kaeni kimya huu mpira. Kaeni kimya huu mpira na hii timu sio kigenge. Nikawavulia fulana nikawaonyesha jina Mlandege, timu sio kigenge. Yeah.
Lakini umekaa muda mrefu kiasi kwamba kwa wanajiuliza walikufanyaje, ndio watu wanajiuliza wewe walimfanyaje, mbona kawakamia?
Kile ni mimi sisemi kisasi. Mimi nasema ndani ya mchezo ni fair play. Kwa upande wangu mimi ni fair play. Kwa hiyo mimi nimeenda kwa kufurahi, ndio maana nikaganda muda mrefu. Nimefurahi sana sisi kufika finali kwa sababu wale upande wa pili wale sisi hawataki sisi tufike finali. Timu yote tutakayocheza nayo wao ni timu yao. Yoyote tutakayocheza nayo. Kwa hiyo mimi nimewafuata, nimewanyamazisha huu mpira. Kaeni kimya.
Kumbe haikuwa APR sasa, walikuwa wengine.
Sio APR. Wale ni wapinzani wengine wa timu nyingine. Ni Wazanzibari kabisa.
Maana ni watu ambao kidogo ni wapinzani hali ya juu.
Wapinzani kabisa.
Sawa, maua yako kwa APR ambao umeitoa, umewaona wakiwa na performance gani, lakini ulikuwa unaona ni watu aina gani?
APR na wachezaji ni ile timu ni timu kubwa tofauti na timu nyingine. APR ni timu kubwa kiupande fulani na tumeona performance yao nzuri nzuri, lakini sisi tulikuwa tuna moyo mdogo, tuna moyo mkubwa na vijana wadogo kabisa, lakini tulikuwa tunapambana hali ya juu, lakini APR wako vizuri sana.
Mlandege umeonekana kupambana sana kiasi kwamba mnaonekana kabisa kama watu ambao mnalitaka tena kombe kwa mara ya pili. Pengine tuwaone mkienda kulitetea kwa sababu wamebaki vigogo wawili, Singida bado pia Simba Sports Club.
Sisi tunasema kwamba tunamwahidi Mheshimiwa Rais kombe litabaki Zanzibar kwa sababu uwanja ni wa Zanzibar, sawa? Kwa hiyo tumefungua sisi Zanzibar na sisi ndio tutalibakisha kombe kwa mara ya kwanza Zanzibar kwa sababu ya uwanja mpya. Aje yoyote, sisi tunabakisha kombe hapa, atakufa. Mashindano ni magumu kipande fulani kwa sababu si umeona wewe tulivyokuwa tunapambana. Mashindano ni magumu kipande fulani, lakini sisi tunawapa Wazanzibari wenzetu hope. Sisi ni mabingwa wa Zanzibar, tunabakisha kombe Zanzibar. Waliotoka Zanzibar wetu sisi tunawakilisha. Mpira na matokeo matatu. Mpira na matokeo matatu. Sasa sisi tulikuwa tunatafuta moja wapo. Tusifungwe tu katika matokeo matatu. Kwa hiyo sisi katika matokeo matatu sisi tulikuwa tunapambana hali ya juu ili mradi sisi mabingwa, tusifungwe mechi. Na ukiangalia sisi mchezo wetu tulikuwa tunacheza sana, tulikuwa tunakaba.
Wewe unaonekana kuwa tishio pia, mpaka ikafika hatua mashabiki wakawa wanasema hii Mlandege pia golikipa anachangia kuibeba. Hebu tumzungumzie kidogo wewe kama ulikuwa uwanjani na namna ambavyo umemuona golikipa design gani?
Kipa wetu sisi ni kipa bora wa hii ligi mpaka sasa hivi, mimi nakwambia. Sijaona kipa kama wa kwetu. Kipa wa Mlandege ni kipa bora mpaka sasa hivi, performance yake nzuri. Hata ukiangalia anatuokoa sana ndani ya uwanja, penalty anatuokoa sana. Yaani mimi nasema kipa bora anatoka Mlandege kwenye haya mashindano.
Kikubwa na kingine pia ni utulivu. Unajua ukiwa usipokuwa na utulivu huwezi kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo kikubwa ni utulivu. Ukitulia unaweza kufanya kila kitu ambacho kinahitajika kufanya.
Ni kawaida yako au ni leo imetokea sasa ukawa hatari? Lakini tumeona michezo sio mmoja, hata mchezo uliopita pia ulikuwa bora zaidi. Pengine tuambie ni utaratibu wako, labda mazoezini unajiandaa sana au ni kipi ambacho kimekuwa hasa mpaka kwa hivi?
Kila kitu kinafanywa kwa ajili ya mazoezi. Usitegemee utakuja kunifunga penalti tano. Yoyote yule. Yoyote yule. Sijatoka naanza kucheza mpira sijawahi kufungwa penalti tano. Sijisifu ila ndo nani nimeshazoea. Ndio maana nakuwa sina wasiwasi tukifika hatua ile.
Hatua wakati wa kwenda kwenye matuta wewe unakuta kabisa pressure una.
Sina wasiwasi kabisa sababu najua nini naenda kukifanya.
Tuambie
Sijawahi kuogopa. Yeah, sijawahi kuogopa.
Mmetoka hapa mmeshinda, na tuambie sasa baada ya hii safari, kwa sababu mnaenda kukutana na safari ya wawili ambao wamebaki kati ya Singida au Simba Sports Club, umejiandaa vipi sasa, lakini pia na timu yako ujumla?
Naweza nikarudia kauli yangu nilisema mwanzo. Sisi tunampokea yoyote ambaye anakuja. Yoyote ambaye anakuja sisi tunampokea. Hakuna fainali mbili kwenye mpira. Fainali ni moja tu. Na kila fainali ina matokeo. Hakuna kurudia mechi. Mpira ni yani fainali ni tukio moja tu. Kinachotokea tutapokea.
Sawa.
Yeah.
Ikitokea mchezo unaofuata pengine ukubwa wa Simba au Singida mmoja akaja kwenye fainali and then mkaenda kwenye mikwaju ya penalty, pressure ya udakaji inaweza kuongezeka kuzidi mchezo ambao umecheza kwenye hatua hii ya nusu fainali.
Mimi sina pressure kwenye penalty bro. Yaani nipogo hivyo. Amini tutashinda pia. Yaani ikitokea pia fainali tumefika kwenye penalty, amini tutashinda.
Penati inaonekana ni silaha yenu hasa.
Yeah. Kila kitu ni mipango. Kuna kitu ambacho unaweza ukafanya ukishindwa, kila kuna plan B pia. Ile ilikuwa ni plan B. Baada ya dakika 90 kuona kwamba tutashindikana basi.
Tangu kuanza kwa mashindano haya mmekuwa mkizungumza na wachezaji wenzenu inapokuwa kwamba tumeshindwa kupata ushindi katika dakika 90, basi tukienda katika penati hawa wetu.
Mimi nakuwa nawaambiaga. Swala likifika pale nawaambia niachieni mimi. Kila kitu mimi ndo najua nini nafanya.
Katika penati tano hamna wanachukua ngapi?
Tatu.
Unajifunza kupitia nani katika career yako ya kuwa goalkeeper?
Aishi Manula.
Aishi Manula ndio goalkeeper wako bora.
Ndio golikipa wangu bora miaka yote.
Unakipenda kitu gani hasa kwa Aishi?
Akiwa uwanjani na enjoy tu mwenyewe kumuona. Aishi ndo golikipa wangu bora miaka yote na miaka yote. Inauma umecheza dakika 90 kwamba unakuwa na wewe ndio unakuwa na confidence, yule anatoka nje hajafanya chochote ambacho kipo. Kwa hiyo inatokea yani yeye anakuwa hajawaka, mwili wake umepoa. Kwa hiyo ndio maana yule amechukia. Kama sio huyu tu, kama uliona mechi na KVZ pia ndio ilikuwa hivyo hivyo. Yeah, kwa hiyo mpira ndio upo hivyo. Penalti tano sifungwe zote. Nairudia tena hiyo kauli na nitaendelea kuirudia tena hiyo kauli.
Yoyote ambayo mnaenda kukutana naye fainali, mkienda naye katika matuta, katika tano, tatu unachukua.
Nitachukua 3-2. Amini ninachokwambia.
Wanakusikiliza hapa.
Amini ninachokwambia mimi.
Unawahakikishia.
Amini ninachokwambia mimi.
Hazitoki zote tano.
Asiwezi kufungwa penalti tano, haiwezi kuja kutokea.
Nyingine unaondoka nazo.
Siku nikija kufungwa naweza sijani sidhani kama nitalala.
Haijawahi kutokea.
Na haiwezi kutokea.
Ujumbe kwa yoyote kati ya Simba na Singida ambao mmoja wapo lazima ukutane nao.
Karibu sana kwenye finali. Kikubwa na kingine pia ni utulivu. Unajua ukiwa usipokuwa na utulivu huwezi kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo kikubwa ni utulivu. Ukitulia unaweza kufanya kila kitu ambacho kinahitajika kufanya.
Ni kawaida yako au ni leo imetokea sasa ukawa hatari? Lakini tumeona michezo sio mmoja, hata mchezo uliopita pia ulikuwa bora zaidi. Pengine tuambie ni utaratibu wako, labda mazoezini unajiandaa sana au ni kipi ambacho kimekuwa hasa mpaka kwa hivi?
Kila kitu kinafanywa kwa ajili ya mazoezi. Usitegemee utakuja kunifunga penalti tano. Yoyote yule. Yoyote yule. Sijatoka naanza kucheza mpira sijawahi kufungwa penalti tano. Sijisifu ila ndo nani nimeshazoea. Ndio maana nakuwa sina wasiwasi tukifika hatua ile.
Hatua wakati wa kwenda kwenye matuta wewe unakuta kabisa pressure una.
Sina wasiwasi kabisa sababu najua nini naenda kukifanya.
Tuambie
Sijawahi kuogopa. Yeah, sijawahi kuogopa.
Mmetoka hapa mmeshinda, na tuambie sasa baada ya hii safari, kwa sababu mnaenda kukutana na safari ya wawili ambao wamebaki kati ya Singida au Simba Sports Club, umejiandaa vipi sasa, lakini pia na timu yako ujumla?
Naweza nikarudia kauli yangu nilisema mwanzo. Sisi tunampokea yoyote ambaye anakuja. Yoyote ambaye anakuja sisi tunampokea. Hakuna fainali mbili kwenye mpira. Fainali ni moja tu. Na kila fainali ina matokeo. Hakuna kurudia mechi. Mpira ni yani fainali ni tukio moja tu. Kinachotokea tutapokea.
Sawa.
Yeah.
Ikitokea mchezo unaofuata pengine ukubwa wa Simba au Singida mmoja akaja kwenye fainali and then mkaenda kwenye mikwaju ya penalty, pressure ya udakaji inaweza kuongezeka kuzidi mchezo ambao umecheza kwenye hatua hii ya nusu fainali.
Mimi sina pressure kwenye penalty bro. Yaani nipogo hivyo. Amini tutashinda pia. Yaani ikitokea pia finali tumefika kwenye penalty, amini tutashinda.
Penati inaonekana ni silaha yenu hasa.
Yeah. Kila kitu ni mipango. Kuna kitu ambacho unaweza ukafanya ukishindwa, kila kuna plan B pia. Ile ilikuwa ni plan yetu B. Baada ya dakika 90 kuona kwamba tutashindikana basi.
Tangu kuanza kwa mashindano haya mmekuwa mkizungumza na wachezaji wenzenu inapokuwa kwamba tumeshindwa kupata ushindi katika dakika 90, basi tukienda katika penati hawa wetu.
Mimi nakuwa nawaambiaga. Swala likifika pale nawaambia niachieni mimi. Kila kitu mimi ndo najua nini nafanya.
Katika penati tano hamna wanachukua ngapi?
Tatu.
Unajifunza kupitia nani katika career yako ya kuwa goalkeeper?
Aishi Manula.
Aishi Manula ndo goalkeeper wako bora.
Ndio golikipa wangu bora miaka yote.
Unakipenda kitu gani hasa kwa Aishi?
Akiwa uwanjani na enjoy tu mwenyewe kumuona. Aishi ndo golikipa wangu bora miaka yote na miaka yote. Inauma umecheza dakika 90 kwamba unakuwa na wewe ndio unakuwa na confidence, yule anatoka nje hajafanya chochote ambacho kipo. Kwa hiyo inatokea yani yeye anakuwa hajawaka, mwili wake umepoa. Kwa ndio maana yule amechukia. Kama sio huyu tu, kama uliona mechi na KVZ pia ndio ilikuwa hivyo hivyo. Yeah, kwa hiyo mpira ndio upo hivyo. Penalti tano sifungwi zote. Nairudia tena hiyo kauli na nitaendelea kuirudia tena hiyo kauli.
Yoyote ambayo mnaenda kukutana naye fainali, mkienda naye katika matuta, katika tano, tatu unachukua.
Nitachukua 3-2. Amini ninachokwambia.
Wanakusikiliza hapa.
Amini ninachokwambia mimi.
Unawahakikishia.
Amini ninachokwambia mimi.
Hazitoki zote tano.
Asiwezi kufungwa penalti tano, haiwezi kuja kutokea.
Nyingine unaondoka nazo.
Siku nikija kufungwa naweza sijani sidhani kama nitalala.
Haijawahi kutokea.
Na haiwezi kutokea.
Ujumbe kwa yoyote kati ya Simba na Singida ambao mmoja wapo lazima ukutane naye.
Karibu sana kwenye finali.